Anaitwa Assistant Commissioner ACP Joshua Mwafulango. Sisi tuliambiwa asubuhi taarifa kwamba kuna mlinzi anaonekana ameuawa maeneo jirani na shule katika Pagala. Kwa hiyo tukaenda tukathibitisha kweli ameuawa. Alafu tukafanya uchunguzi, baadaye tukamkamata mtuhumiwa ambaye ni mlinzi mwenzie ambaye yuko mbaroni na anakiri kuhusika na tukio hilo. Hakuna uporaji wowote uliofanyika, sababu wote ni walinzi wa hiyo shule na hakuna sehemu iliyovunjwa.
Kuna taarifa ambazo zinaeleza kwamba waliotekeleza mauaji hayo wameondoka na kichwa chake, kwa hiyo kumebaki na kiwiliwili peke yake.
Kichwa kipo kimepatikana hapo hapo eneo la tukio.
Tukio hili linahusishwa hasa na nini labda?
Chanzo cha tukio kinatafutwa kujulikana kwa sababu walinzi walikuwa wawili na mmoja amefariki. Lakini mpaka sasa hivi inaonekana huyu mtuhumiwa mmoja amekiri kuhusika na hilo tukio.
Kwa hiyo mlinzi mwenzake mlimkamata ndio amehusika na tukio hilo?
Amekiri kuhusika na tukio.
Na labda mkijaribu kuchunguza, kulikuwa na ugomvi baina ya hao walinzi wawili au ni nini?
Itakuwa ugomvi. Sasa tunaendelea kumhoji, maki anazungumza, tunaendelea kuhoji, kwa hiyo uchunguzi unaendelea. Mida hiyo asubuhi saa 3 asubuhi, baada wale wafanyakazi wa hiyo eneo kuona mwili katika hilo Pagala. Ni shule Pagala inajengwa nje ya shule kidogo, lakini eneo la shule.